Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika wilaya Bagamoyo, katika kitongoji cha Nadanya, kijiji cha Mindu Tulieni, kilichopo katika kata Lugoba, ni halmashauri ya Chalinze. Tumefika huku kuhusiana na kero za wananchi ambazo ni wavamizi ambao wamevamia maeneo ya wafugaji, jambo ambalo linawafanya zaidi akina mama wa eneo hili kulalamika na kutoa kilio chao kwa viongozi ama serikali ili angalau waangalie upya, kwa sababu katika uvamizi huo ni wananchi tofauti tofauti ambao wamekuja kuvamia maeneo ya malisho ya wafugaji. Wanaeleza kwamba kwa muda mrefu sasa tatizo hili limekuwepo, lakini limekuwa halipati mwarobaini kwa sababu wafugaji hawa ambao wamekuwa wakiishi maeneo haya, mifugo yao ambayo inaenda katika maeneo ya wavamizi imekuwa ikikatwa mapanga, lakini baadhi ya wananchi wengine ambao wamekuwa wakienda maeneo ya watu hawa waliovamia wamekuwa wakijeruhiwa kwa kutumia mapanga. Lakini tumezungumza na wananchi mbalimbali wakieleza kilio chao, huku akisema sasa ni wakati wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuangalia kwa jicho la pili eneo hili, kwa sababu wananchi hao wameeleza kwamba viongozi katika maeneo haya wamekuwa hawawasikilizi na wanapolalamika vilio vyao havifiki sehemu husika. Hivyo wameiomba sasa serikali kupitia vyombo vya habari kuweza kusikia sauti hii ili waweze kutatua tatizo hili ambalo linaendelea kuota mizizi na limedumu kwa muda mrefu bila kupata usuluhishi, licha ya kwamba baadhi ya viongozi wachache wanafahamu kuhusiana na hilo.
Kwa majina naitwa Hadija Sadiki. Mimi ni mkazi wa Mindu Tulieni. Uvamizi wa wageni waliotuvamia katika eneo letu la malisho. Siku moja tulipoteza mtoto pamoja na ng'ombe. Lakini wale wavamizi walipokuta mchungaji porini, walimfukuza mchungaji akaacha mifugo ikaenda peke yake na mchungaji wakambeba sehemu yao wenyewe wanaojua. Tulimtafuta mtoto siku ya kwanza hatukumpata. Siku ya pili tukafika katika makazi yao wanapofanyia kazi zao. Tukaambia, jamani, hapa mtoto alikuwa anachungia katika maeneo haya, mtoto wetu mmemweka wapi? Akasema hapa hamna. Tukaambia hapana, mtoto alipotelea maeneo haya. Walikataa. Sisi kwa uchungu wetu tukaondoka wakina mama tukaenda kutafuta pale. Tumezunguka siku mbili pale hatujamuona mtoto. Siku ya tatu tumeshika wale wavamizi waliovamia katika eneo letu la malisho. Tukaambia tunataka mtuonyeshe mlipomficha. Basi polisi walipata habari hiyo kwamba pale tumeingia na kuwavamia wale, badala ya wao wametuvamia, wakaambia kwamba sisi ndio tuliowavamia. Baada ya hapo walipokuja pale wale wa mapolisi wakajua kwamba tumefika pale tumewavamia wale waliomficha mtoto. Lakini kwa heka heka tulizofanya, yule mtoto mara kidogo akapiga simu, mtoto ameonekana huku. Tukaambia kama sio nyie mliomficha, anaonekanaje na wakati mlitukatalia kuanzia jana? Basi hapo tukajua kwamba wale wavamizi walipotuvamia wakamfukuza mchungaji pale na ng'ombe wakakata zingine, wao ndio waliokuwa wamemficha yule mtoto, sijui ni kwa maana gani. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli tumesumbuka nalo, lakini halijapata mwafaka. Mbali na hivyo, hata kama polisi walifika pale, lakini hawajachukua hatua yoyote ile dhidi na sisi tulipochukua hatua ya kuwatia wale heka heka ili wamtoe yule mtoto, na walilifahamu hilo, lakini bado hawajalifuatilia. Tuliondoka moja kwa moja tukaongozana na wazee wetu hapa tukaenda mpaka Chalinze kuhusu kutetea swala hilo la mtoto aliyopotea, na wao hawajatusaidia kwamba mtoto alipopotea ameonekanaje. Dhidi na hapo tuliambiwa sisi ndio wenye makosa, maana mtoto kwa nini ameenda kuchungia kule, lakini ile sehemu ni sehemu ya malisho na inajulikanika miaka zote kuanzia mwaka 2006. Wanawake tumeteseka kwa sababu watoto wetu ndio wanaenda machungani. Bila mtoto hajarudi bado wewe huna amani. Mama huku nyumbani huna amani. Mtoto akishafungulia asubuhi ni mpaka uhakikishe mtoto wako anarudi. Kabla hajarudi sisi wanawake hatupati raha wala huli chakula. Mpaka saa nyingine mtoto anachelewa, anarudisha ng'ombe labda saa 4 za usiku. Unapata wasiwasi, na ukimfuatilia sana sana ukimkuta na kuambia nilikuwa nimefukuzwa, nikakimbia mpaka nikapotezewa na nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi ndio nimehangaika, nimepata njia, ndio nimefika nyumbani. Kwa hiyo akina mama tunahangaika sana na tunapata shida kuhusu swala hilo. Watoto wetu hawana amani, wala sisi wenyewe hatuna amani. Ndio wanazijua. Mpaka mkoani tulienda, mpaka huko Ikulu tulienda Dodoma, mpaka ukuu wa usalama Dar es Salaam tulienda, lakini hakuna hatua yoyote ile iliyofuatiliwa. Zidi na kuambiwa sisi wafugaji ni watata.
Kwa jina naitwa Salome Paulo, ni mzaliwa wa kijiji cha Mindu Tulieni, Nimezaliwa kwenye kijiji hiki, nimekulia hiki hiki, nimezehekea hiki hiki. Kwa kweli sisi wana Mindu Tulieni tuna kilio kikubwa. Kilio chetu kikubwa, kijiji ni kijiji cha wafugaji, kilisajiliwa kisheria, kikapewa hati zote za kisheria kama ni kijiji cha wafugaji. Tukawa na eneo tengefu ambalo ni eneo la mifugo, ambao wakati wa kiangazi tulikuwa tunahamishia mifugo yetu kupeleka kwenye lile eneo. Lakini cha kushangaza, eneo letu likaja limevamiwa. Lilivyovamiwa ili eneo likavamiwa na watu ambao hatuwajui. Hawa watu wakawa wanaingia kinyume na sheria. Hawa watu wakajifanyia makazi kwenye lile eneo. Lile eneo likavamiwa, likawa halina tena nafasi ya kupeleka mifugo. Kijiji tukainuka kwenda kudai haki zetu. Tulianza kulalamika kwenye hiki kijiji, hata kwenye uongozi uliopita akiwepo kama Letema. Tulipeleka noksi kule. Tulipopeleka noksi hakuna chochote kilichofuatiwa. Tumetembea ngazi zote kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, mkoa mpaka Dodoma. Lakini cha kushangaza hakuna chochote kilichofuatilia. Mkuu wa wilaya alikuja baada ya kuandamana, sisi kina mama tukaenda mpaka ofisi ya rais. Tulienda kule, tulivyorudi mkuu wa wilaya alikuja. Alivyokuja pale, alikuja na timu. Timu ilikuja pale na kweli walifanya nani? Kulikuwa na timu ya nani ile ya ardhi, nasemaje ile wapima ardhi. Ilionekana kabisa kile kijiji ni cha Mindu Tulieni, mipaka ilionekana. Lakini cha kushangaza hawa ambao ni wavamizi ndio waliepewa nguvu kuliko sisi tunayelalamika. Na cha ajabu, mtu wetu wa Mindu Tulieni alichukuliwa pale pale akaenda kulazwa Chalinze, wakati sisi ndio wenye kilio. Kwa hiyo tumeona sana tunanyanyasika, hatuna pa kulilia. Tumelia vya kutosha, tumepiga kelele vya kutosha. Na cha kushangaza, tarehe 27 mwezi wa 9 tulienda kupeleka noksi kama serikali ya kijiji. Tulikaa kwenye kikao cha halmashauri, tukapeleka kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu ukatupa mamlaka ya kupeleka noksi kwenye lile eneo. Lakini cha kushangaza, tulikwenda kupigwa kama serikali ya kijiji na hatujatambulika kwamba sisi ni serikali ya kijiji. Tulitambulika kama ni kikosi cha wafugaji hasa wa Masai. Tulipigwa, tukafukuzwa. Ilikuwa ni kilio kikubwa. Na cha kushangaza, kuna mwananchi ambaye alipata madhara makubwa. Tuliitwa polisi tukajieleza, lakini cha kushangaza tukaonekana sisi ndio wabaya, sisi ndio tumevamia wale watu. Polisi walikuja pale, polisi walivyofika hakuna kilichoendelea zaidi, waliongea wakaongea kilugha chao Kikurya wakaondoka, hakuna chochote kilichoendelea. Kwa hiyo sisi tumebaki kama watoto yatima, hatuna msaada. Na kama serikali kweli ipo kwa ajili ya wananchi, naomba itusikie sisi wananchi wa Mindu Tulieni, hasa kina mama, kwa sababu tunapata shida, hatulali. Mifugo ikifika kule inakamatwa, inakatwa, inakosa malisho. Na kiangazi hiki kilichopita mifugo imeenda mbali kwa sababu maeneo yetu yametekwa. Kwa hiyo tunaomba msaada huo kwa sababu tumechoka na kunyanyaswa. Hatuna watu wa kuwatetea sisi, hatuna. Maana kama tungekuwepo nao wasingenyamaza, serikali tumepigwa, alafu anaenda kutetea watu ambaye hawajulikani hata kwenye kijiji. Na sheria zipo, mtu akija anapitia uongozi wa serikali, lakini wale hawajapitia. Tukipeleka taarifa hakuna maendeleo wala ufuatiliaji. Kwa hiyo hatuna serikali inayetutetea. Kitu wangu sisi tunalalamika mpaka Samia asikie kule juu. Inawezekana mama yetu Samia kama mama mwenzetu atusikie akiwa juu kule kwamba wamama wa Mindu Tulieni tunalia, tumekosa msaada huku chini, na hakuna uongozi usiyejua hili tatizo, kuanzia ngazi ya kata, diwani, wilaya, mkoa, wanajua tumefika huko kote na nyaraka zetu zipo.
Jina naitwa Asha Bakari Idi, ni mwanakijiji wa Mindu Tulieni. Lakini sisi wanakijiji wa Mindu Tulieni hatuna amani kwa ajili ya wavamizi waliovamia eneo letu la malisho.
Sasa hivi ng'ombe wanateseka, watoto wanahangaika kila sehemu, lakini eneo tunalo kubwa la kutosha, lakini limevamiwa, limekatwa mashamba na ng'ombe akiingia hapo ni panga. Mtu ameenda kufika hapo nikaangalia ng'ombe wangu panga anarudi nalo. Kwa hiyo sisi ndio kilio chetu cha wanakijiji cha Mindu Tulieni. Tunaomba Mama Samia kwa alipo atusikie kilio chetu, na mkurugenzi atusikie kilio chetu, mpaka mkuu wa wilaya. Tunateseka, hatulali, watoto wakichunga huku umefunga mkanda. Sisi hatuna ugomvi na mtu, lakini wanatutafuta. Kama tungekuwa na ugomvi mngesikia mengi, lakini hatuna ugomvi nao. Sisi kila siku ni kilio, ng'ombe wanakatwa. Sasa hivi mifugo inapungua kwa ajili haina malisho, maana ardhi ndio kila kitu. Kama huna ardhi huwezi kufuga. Sasa ng'ombe wananyanyasika. Yaani sisi jua likija ndio wa kwanza kuangusha ng'ombe, lakini tuna eneo kubwa la kutosha, limevamiwa. Mtu mmoja anaweka 50 eka 100. Tumechoka, tunaomba kila mmoja aliyoko juu kwa tusikie kilio chetu. Wamama ndio hatulali, wamama ndio tuna uchungu, tunalala macho. Mtoto akichunga huli mpaka uhakikishe amerudi, akirudi unaomba Mungu. Kwa hiyo sisi wana Mindu Tulieni, kilio chetu ndio hicho. Tunaomba mkurugenzi Mama Samia tusaidie kuwatoa hawavamizi. Na muda tatizo limeanza muda, ndio maana watu wamehangaika kuanzia ngazi za chini mpaka wamefika huko Dodoma, lakini ndio hivyo mpaka leo hatujaona utatuzi. Ardhi huko hamna pori, imekatwa mikaa, yani tumeharibiwa ardhi vya kutosha, mazingira yanaharibika, yani yameharibiwa. Kila siku mamikaa huko magari yanaingia. Kwa hiyo ina maana sisi moja kwa moja kilio chetu ndio hicho, kila mmoja serikali tusikie.
Kwa jina naitwa Edina Samato. Kwa kina mama tunateseka, hasa hasa hili tokeo liliotoka hapa juzi hapa limetuumiza sana tena sana, yaani mpaka mida hii hata mtu ukilala unakosa usingizi, unakosa amani. Na hawa watu kweli ni muda mrefu tulienda sisi mpaka Dodoma, wale walienda Dodoma ndio sisi, wakawa wakatuzunguka wakatuzungusha tukaja. Sasa mimi nashangaa hichi kijiji tulipewa, lakini hatujatambulikana kwamba sisi ni watu hata au tulipewa kivipi? Maana hakuna njia ambayo hatujapitia, lakini kila kukicha jambo ni lile lile, kila kukicha maswala ni yale yale, kila kukicha maneno ni yale yale. Tunafanywa tu bulabula, haya tutalifanyia kazi, hamna. Diwani analijua, kata inajua, lakini hilo neno halipo. Sasa hatujajua kwamba sisi sio watu au tukoje, na kama sio watu basi bora hata wangetuambia mapema, lakini tunaumia, tunaumia kwa kweli, wafugaji tunaumia, hatuna sehemu sisi ya kuishi, hatuna, bali tu tupo kunyanyasika kila muda, kila mwaka, kila mwezi. Sasa leo hii mama yetu Samia kama anajua sisi ni mama kama yeye na ana watoto kama wakwetu, tunamwomba ainuke atusaidie, atusaidie na huyo mkurugenzi, sijui mkurugenzi, sijui atusaidie. Tunaumia kwa kweli, hatulali. Na maana wakina baba kweli wananyanyasika. Je, tukiwa sisi wakina mama sitakuwa ndio shida kabisa? Kwa nini tunyanyasike namna hii? Tunawalalamikia hao walioenda kukaa huko kwenye malisho ya mifugo yetu, ndio tunayowalalamikia. Wavamizi saa zingine wanakata mikaa, tena wametawala kabisa, tena wametawala, hawana hata wasiwasi, wanatoka kabisa na mapanga yao, wanapiga makamba nani mapanga kama unakuja kufyeka nguruwe. Na maana sisi sio Watanzania, eh? Ng'ombe zinakatwa, watoto ndio hivyo. Kwa nini serikali inanyamaza na inajua? Si tunaona wale ndio hawatutakia amani, na uongozi tumeongea nao kabisa. Uongozi kwanza, uongozi wa chini ndio unayetuangusha. Hawapo pamoja na sisi, wapo pamoja na hao Wakuria. Wilaya ndio tu wanajua. Kwa nini tunyanyasike hivyo?
Tuende wapi? Kama serikali imeshindwa basi waje watuambie kwamba hameni hapa, sio kwenu, ili hao watu watawale. Maana tumeshachoka. Tumechoka Samia, tumechoka na watoto wetu, na tunataka amani. Na kama na yeye kweli anapenda amani iwe Tanzania, aje hapa atatue tatizo hili linayotusumbua.
Naitwa Martha Sangaini. Nimesaliwa kijiji cha Mindu Tulieni. Mimi kweli hapa Mindu Tulieni nanyanyasika sana. Wakati sisi tumekuwa tuko na kabila mingi, lakini hatujawahi kunyanyasika kama sasa hivi. Wafahamishe imekuja, kuna wakati moja imepigwa ng'ombe mbili akatolewa watoto akalalishwa. Mpaka mama moja akatoa mimba. Anakimbizwa watu usiku. Kwa kweli tunateseka, tunasemaje? Wakati makabila iko nyingi ana mashamba, kwani ilikuwa ukorofi hamna? Lakini sasa hivi majitu gani yameingia porini, wafahamisha wapi hawa watu? Kwa kweli serikali imeingia, kwa kusingia serikali imeingia ambao nani mkoa wa Ulaya imeingia na akaangalia kwenye mapaka akaenda kunyamaza. Lakini watoto wetu wanapata shida. Mtoto kama anaenda machungani, hata kama leo leo tunaongea hii, watoto walikuwa wanataka kupitisha, wamwambia tupite huko kwa maana huko imekuwa hasara. Kuna sasa hivi mahali ambayo imewekwa kitu anaitwa lalili, ambayo ng'ombe kama anakanyaga. Kijana wangu mimi juzi amekimbizwa, mkuli akasimamia kijana akamwambia nataka nikutoe roho, unataka unatafuta nini huku nje? Sasa hivi ya pwani ana upendo kama samani. Kwa kweli tuna watu wa ulimaji, wana mashamba, Wakwere hatujawahi kumwaga damu kama sasa hivi. Anamwaga watu damu, anakatakatwa ng'ombe, analalishwa mandama, ng'ombe anapasuliwa anawekwa chini hapo. Wandugu kama anaenda kuangalia ng'ombe, kwa nini wakati anapigwa wale watu? Serikali ana usaidizi ambao anatusaidia sisi. Tunashangaa mwaka hii yote ambayo anaenda. Kwa maana wakati tumesaliwa hapa ilikuwa hamna ugogoro, ni nchi ilikuwa ni mzuri, hamna kitu chochote. Wakwere kama ng'ombe anakula shamba, tunaenda ofisini tunalipana. Lakini hawa ana majaliana, aone ng'ombe anakatakata. Kuna kitu imeniuma mimi roho sana. Ng'ombe amekata kataliwa, mtoto kalalishwa pale. Wamasai wala fahamisha Wamasai kaenda kuulizia. Kwenda kuulizia akapiga wale wafamisi akakimbia, akapiga Masai akakimbia. Tukakimbia usiku mpaka mama moja amehama hapa ameenda Morogoro kwa ajili ya hiyo vita, yeye ameogopa. Anaitwa Mama Kisombo. Mtoto wake akatoa mimba kwa ajili ya kukimbisha usiku. Tukasemaje serikali ya sasa hivi kwa wapi? Wafamisi imetoka wapi hawa? Tumelilia serikali, serikali haungi mkono. Tunalilia serikali, mkoa Ulaya nimeona bado naenda nayo hivi. Lakini hamna kitu ambacho ametusaidia, tunasema serikali yetu imesaidia. Sasa kwa leo tunatafuta mama yetu Samia ambaye anajua shida ya binadamu, atusaidie sisi watu wa nchi ya Mindu Tulieni. Kwa herini.
Naitwa Sara Ngulele, ni mkazi wa Mindu Tulieni. Kwa kweli janga hili limetokea muda sana, ni janga kubwa sana, lakini tunashangaa serikali yetu yani linapuuzia sana. Hili la uvamizi linatuletea shida sana. Watu wametoka makwao, wamekuja kuvamia eneo la ng'ombe, eneo tengevu. Wakati wa jua tunawahamisha ng'ombe huko. Tumechanganyikana makabila ya wafugaji, wapo Wapare, wapo Wamasai, lakini tumeenda sehemu mbalimbali ikiwepo Dodoma. Mi mwenyewe nilikuwepo. Tumeenda Dodoma, tunazungushwa hapa Dodoma, tumelia machozi, tumelia kabisa, lakini cha ajabu tukaambiwa nendeni Dar es Salaam kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa usalama. Tumeenda mpaka hapo, tukazungushwa, tukarudi. Watu wanasema mbona mmenyamaza mpaka wamejenga huko? Hatujanyamaza hata siku moja tangia walivyokuja. Tunatembea hapa na hapa, lakini hatujapata ufumbuzi wa hao wavamizi. Tunapata tabu sana, tunapata tabu mpaka watoto wadogo wanaogopa. Janga hili iliyotokea juzi, serikali imeinuka, imeenda huko kupeleka noti, lakini cha ajabu Wamewapiga serikali dharau kubwa sana, yaani wamekatwa, wengine wameenda kushonwa, lakini cha ajabu wamefika hapo polisi, wamefika kabisa kwenye eneo la tukio, lakini cha ajabu wanakuja kuongea kikwao, tena wamepewa na kuku, wamepewa na kuku mboga, wakapoza wakarudi makwao. Chalinze hiyo, ukienda kata wanazungusha. Kwa hiyo jambo hili lina muda sana, la muda sana. Kwa hiyo hatujanyamaza hata siku moja. Wamekata mikaa huko, imekuwa jangwa. Wamekata mikaa, kila siku wanapita. Si tunaenda kwa utaratibu, lakini wao wanataka ugomvi. Wanatupiga, wanachinja ng'ombe, lakini bado sisi hatujampiga mtu yoyote. Jamani, tunataka serikali yetu ituangalie. Serikali ya Mama Samia ituangalie kwa jicho lingine, maana tunaumia sana, tunaumia mno, tunateseka kwa sababu kwanza hiyo mali ikikatwa, mama anaumia kwa sababu ndicho anachotumia, chakula chake ndiyo hicho. Watoto wetu wanapata shida sasa hivi, hata wale wanaenda mashuleni wanaogopa kukatiza katiza, wanaogopa kabisa, wanasema tunaogopa nani Wakurya, maana wametoa fujo kubwa sana. Mtu ukikatwa, yani unakatwa mpaka damu inamwagika, ujue watu wanashangaa sana, watashangaa sana na watoto watakuwa wanaogopa. Kwa hiyo tunaumia kwa hilo. Wanaangalia upande mmoja, tena cha ajabu wanaongea Kiruga chao cha nani cha Kikurya. Baadaye wanasema Kiruga, afu wanawashikia kuku wanaenda nao, ndio imeisha hiyo. Polisi sasa wewe utasemaje? Hamna pa kukimbilia, hamna. Yaani tunaumia sana, tunaumia mno. Hawi maana tumeshangaa siku hiyo, tumeshangaa siku hiyo. Hawi na wenyewe tumeenda kata, tumeenda wapi? Tumetembea sana. Hao wanayesema kwa nini mmenyamaza mpaka wamejenga, hatujanyamaza hata siku moja. Ingekuwa wamekuja kwa utaratibu, tungewapokea, wangekaa kwenye makazi ya watu, sio huko. Maana kule ni malisho. Lakini hawakutaka hivyo.
Kwa majina naitwa Karokia Sunguya, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mindu Tulieni. Kijiji cha Mindu Tulieni ni kijiji cha wafugaji kilichopo kata ya Lugoba, halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Ni kijiji kilichosajiliwa kama vijiji vyote vingine vilivyopo katika wilaya hii ya Chalinze, na tulipanga matumizi bora ya ardhi katika kijiji chetu. Kuna eneo la malisho na kuna eneo la makazi. Sasa eneo letu la malisho limevamiwa na wavamizi ambao hatuwatambui kijijini. Eneo hili baada ya kuvamiwa, tukatumia njia mbalimbali za kuweza kuwaondoa wale wavamizi. Tuliwaripoti kata, tukawaripoti katika ofisi ya mkurugenzi, tukaenda mpaka katika ofisi za ardhi makao makuu, lakini suluhisho bado halijapatikana. Kutokana na uvamizi huo, kuna athari nyingi sana ambazo zimetokea kwa wakazi wa kijiji cha Mindu Tulieni. Kumekuwa na mabadiliko ya hali ya hewa yaliyosababishwa na ukataji wa miti ambao unafanywa na hao wavamizi. Kuna mashamba mengi ambayo yamefunguliwa katika eneo hilo. Mifugo ikipita katika eneo hilo wanakatwa, na ikafikia hatua hata wafugaji wakiwa wanachunga wanatishiwa maisha, kuhitaji kudhuriwa na wale wavamizi. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutatua kero hii ambaye ni ya muda mrefu, ambaye ikapelekea hata halmashauri ya kijiji kwenda kupeleka summons kwa ajili ya wale watu kuondoka. Halmashauri ya kijiji ikajeruhiwa. Kuna mjumbe kuna mgambo wa kijiji amekatwa panga na mali za Wanakijiji ziliharibiwa. Kulikuwa na pikipiki ambazo zimekatwakatwa, zingine zimeibiwa. Kwa hiyo kiujumla eneo hilo limeathiriwa sana na hao wavamizi, ambapo imepelekea hata shughuli zetu za kifugaji kuwa haziko sawa katika kipindi hicho, kwa sababu eneo la kuchunga limekuwa dogo na tulikuwa na ardhi yetu ya kutosha. Kwa hiyo wavamizi wametuletea athari sana. Tunaiomba serikali iweze kutusaidia. Baada ya kuapishwa, nafikiri tutakaa na halmashauri yetu, halmashauri yangu ya kijiji, kuweza kwenda kujadili njia za kuweza kufuatilia kutatua tatizo hilo, kwa sababu ni tatizo ambalo nimelikuta, ni tatizo ambalo lina takriban kama miaka 10 ndani ya kijiji chetu, na hatua mbalimbali zilichukuliwa na viongozi walionitangulia, lakini ufumbuzi bado haujapatikana. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti kwa awamu hii nitashirikiana na halmashauri yangu ya kijiji kutafuta njia ambazo zitatusaidia tuweze kutatua tatizo hilo ambalo limekuwa donda ndugu katika kijiji chetu. Watu wa Mindu Tulieni tunapenda amani, hatupendi uvunjifu wa amani, na ndio maana mpaka sasa tunajaribu kutatua tatizo hili kwa njia za kidiplomasia. Wamama wanateseka kwa sababu wamama ni watu ambao, wamama ndio watu wa, yani ili uitwe mji lazima kuwepo na mama. Na kina mama mara nyingi wanabaki majumbani, na kina mama ndio ambao wamewazaa watoto wanaokwenda kuchunga. Kwa hiyo utakuta ni wamama wanaathirika zaidi, kwa sababu anafikiria mwanae kutwa nzima anaweza karudi salama au la. Na endapo machafuko yote akitokea eneo lolote, lazima wamama ndio watakuwa waathirika wakubwa na watoto, kwa sababu mwanaume anaweza kakimbia, mwanaume anaweza kaenda popote, lakini mama hawezi kuondoka kuacha watoto wao. Nimelipokea na nimefurahia hatua hiyo, kwa sababu na mimi kwa awamu hii kuwa mwenyekiti wa kijiji, hizo ni njia mojawapo za kudai kupatiwa uhuru wa eneo lile. Kwa hiyo naunga mkono, Mungu awatangulie, waende wakapambanie ardhi ya kijiji chetu ambacho tunanyang'anywa na wavamizi.
Tuliongea tukaelewana vizuri. Wao shida yao sio mgogoro, lakini shida yao ilikuwa ni uvamizi wa wale watu ambao wanaonekana sio wakazi wa pale. Kwa hiyo tukakubaliana swala lao nimelifikisha kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya na atakutana nao siku ya Jumatano. Kwa hiyo shida kubwa, ule mgogoro wao wa ardhi, wakulima na wafugaji wa eneo, kwa maana kwamba mipaka ulishafika wizarani, unashughulikiwa kwenye level ya wizara. Sasa shida pale waliokuja nayo pale kwamba kuna watu wanaonekana wavamizi wa pale. Sasa hilo sio swala la ardhi, hilo ni swala ambalo linaonekana na mambo yale kidogo anataka msaada kwamba tu identify wale ambao wanaonekana sio wakazi wa pale, basi tusaidie waondoke, waendelee na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo tumekubaliana tutafanya nao kikao siku ya Jumatano.
Kwa upande wenu hilo eneo mnalitambua kama eneo la wafugaji ama eneo la makazi?
Issue nimekwambia sio kwamba kuja pale waliokuja sio kama kina mama, pengine wao ndio wameamua wajiorganize waje kina mama. Issue pale kubwa sio wakulima na wafugaji, kwamba wamejivamia eneo lao. Wamesema hivi, kuna watu ambao wameingia pale na mifugo yao, wanaomba msaada ili mifugo waondolewe pale kwa sababu sio maeneo yao, inaonekana ni wavamizi. Ndio issue waliokuja nayo kubwa, na sisi tumewaahidi kwamba tutashirikisha mheshimiwa mkuu wa wilaya basi tuweze kuwasaidia.
Kwa hiyo Jumatano ndio mnaenda kule ama?
Sasa mgogoro unatatuliwa field, utafanyaje kikao? Si mpaka twende field tena ofisini, ndugu yangu. Tumeshakubaliana na wao kwamba Jumatano tutaenda kule, tutakutana nao, tunaona tatizo liko wapi, tuweze kuwasaidia. Tutaisha mkutano pale wa kijiji ili tuweze kuona namna ya kuweza kuwasaidia.